Njani kashushu manje kashushu mdala umngamngam pia. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta upupu. Aga e bana, niko na mshabiki wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, King Desamo, bingwa uzito wa juu, Desa Washington. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, vitu vinakwenda kama alivyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Bwana, umeona juzi mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara, Singida Big Black Stars dhidi ya Young Africans, bonge moja la mechi, what a match.
Unasemaje? Sijakusikia.
Nasema umeliona bonge la mechi Ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans, Bao ambalo anafunga Pacome Zouzoua hapo.
Mechi ipi? Ile sio mechi.
Professor.
Blaza, ile sio mechi.
Kwa nini?
Pale hakukuwa na mechi.
Kulikuwa na nini?
Pale kulikuwa na nyenzie na nyenzake.
Nyenzie na nyenzake?
Pale hakukuwa na mechi pale blaza.
Una maana gani wakati Singida tunaona kabisa walikaza juzi?
Singida wale ambao wameshawahi kucheza mechi za nyuma. Umeshaona na Singida iliyocheza pale. Yaani ile ni nyenzie na nyenzake, pipa na mfuniko. Abdalla umwite Dula, ndio kilichokuwa kinafanyika pale. Itifaki imezingatiwa pale, hakukuwa na mechi.
Kitu gani ambacho kinakufanya useme hivi?
Wewe Singida umeona wana shot on target hata moja?
Sasa hiyo si mipango, ni ubora.
Mipango ipi? Mipango ipi?
Yeah.
Ukiliangalia hata lile goli ambalo kafunga Pacome Zouzoua.
Ana kevu hivi.
Sio ina kevu blaza. Pale ilikuwa ukitoa refa, yani Yanga wanatakiwa wapate matokeo vyovyote vile unavyojua wewe. Ukitoa refa mule ndani ni lazima mtu mmoja afanye makosa. Lile goli Metacha alikuwa anaweza kudaka kabisa, lakini alipoangalia dakika zimeenda akaona hapa hakuna sehemu yoyote ya kuinusuru timu yangu.
Mpira mbali Desamo ile.
Sio mbali. Sio mbali, ile kapiga nje ya D. Blaza, mimi mpira nimecheza. Ile kapiga nje ya D. Na nje ya D ule upande aliopiga alikuwa na uwezo. Kuna moja alikevu ile ambayo alipiga nani ule Aziz Ki, mimi nilikuwa niko na wanangu nimekaa sehemu. Nikamwambia huyu jamaa analeta maigizo kweli, anataka kuwaonyesha watu kwamba bado kipa. Yani ile akajifanya cha.
Anataka kuonyesha?
Yani watu kwamba bado kipa. Umenielewa? Lakini nikasema huyu lazima atoe boko. Lile goli aliyofunga Pacome. Blaza halikuwa na uwezo wa kucheza kabisa ule mpira, lakini eti akadeshi eti hivi, eti akadeshi upande, eti hivi, wakati mpira umepigwa huku, kwa sababu akiangalia dakika zimeshasogea, hakuna jinsi.
Akadeshi?
Unajua nyenzie na nyenzake, si ndio hiyo Singida Black Stars. Sasa ule nani ule Patrick Aussems alikuwa hataki hiyo michezo, lakini mule ndani kuna watu wanatumika. Yaani mule kuna watu wako vilaka, yani walikuwa piga huku kote huku ukuta wa nyuma watu walikuwa sahihi. Wewe leo sio balaa, pale hakukuwa na mechi blaza.
Mechi ile ilikuwa balaa mpaka makocha, unaona.
Yaani nyie huku ambaye mmefungwa akili, pale hakukuwa na mechi. Pale ilikuwa ni itifaki inazingatiwa. Sasa kuna watu mule ndani ilikuwa ni ngumu, wale ambao walikuwa wanacheza roho ngumu wale. Wale ndio walikuwa hawataki kuelewa mchongo unaoendelea. Walikuwa hawataki, si umeona watoto kule nyuma walikula vitu vyao kule nyuma, watoto ilikuwa mtu akatizi. Mechi imewakalia watu kooni, wakaangalia hamna shida. Ngoja twende half time. Walivyoenda half time wakaambia wewe si tulikuacha, lakini si unajua unaweza ukakimbilia ukarudi tena. Ndio, acha ujinga, acha ujinga. Baba imepigwa hapa eti kadeshi hivi.
Eti tulikuacha?
Tulikuacha si utarudi tena. Sisi si ndio tunatakaga ni lazima tushinde. Nimekwambia tazama hata duniani huko watu wanapojua mpira. Tumeangalia game ya Real Madrid na Barcelona. Ule ndio mpira. Mpira una matokeo matatu: ufunge, ufungwe, suluhu. Sasa timu haitaki. Yanakwambia sisi lazima tushinde.
Sasa
Unaifungaje? Yaani unaifungaje kafungwa Madrid chuma 4?
kwa sababu ile ilikuwa ni mechi ya unbeaten, manake Singida Black Stars mpaka anaenda kucheza mechi ya Young Africans alikuwa anaongoza msimamo na walikuwa hawajafungwa mchezo wowote. Lakini na Yanga pia nao walikuwa hawajafungwa mchezo wote mpaka hivi sasa tunavyozungumza. Yanga kakaa kileleni.
Wewe kwa mfano ni kaka mkubwa umefilisika na mdogo wako ulimsomesha kwa hela, kapata kazi, akikusaidia ni makosa?
Sio makosa, una maana gani?
Maana yake ni kwamba Yanga walikuwa kwa namna yoyote lazima wapate matokeo. Alafu mimi nakwambia, sema watu waamini tu, Mungu haki ya Mungu mimi naapa. Yanga ni goigoi sijawahi kuona.
Goigoi?
Yaani Yanga ni goigoi sijawahi kuona, ila
Una maana gani yani unakosema goigoi?
Yaani Yanga wanaishi tu kutokana na upepo ulivyo. Si umenielewa? Kwa sababu watu wengi sana wanaoipenda Yanga, kwanza ukiwatazama wana shida fulani ambao wanayo. Wengi wanaoipenda Yanga wana shida hapa. Wana afya ya akili wengi sana. Kwa hiyo mtu akishakuwa na afya ya akili, umenielewa?
Hata uzungumze kitu gani hawezi kukuelewa. Ndio kinachofanyika. Sasa hivi tajiri hana hela, wewe unazo kwamba tajiri hana hela?
Tajiri nani?
Huyu anayedhamini Yanga hela hana. Unazo taarifa?
Mimi sina taarifa.
Avic Time ni pale washafukuzwa. Ndio maana sasa hivi mazoezi wanafanyia TRA Temeke. Pale wamefukuzwa baba, hela wanazodaiwa.
Wewe una ushahidi gani?
Bana we, inasemekana watu hawakunyimi, inasemekana, inadaiwa, tutumie kisheria, inasemekana wanadaiwa US dollar, USD, US dollar.
USD ngapi?
Hela nyingi blaza. Tajiri kachukua hela kati ya kwenye nini ile maji. Sasa hii inatoa kwa wenyewe watu wa Yanga. Sasa hivi umesikia?
Kati ya kwenye maji.
Tajiri kati ya kwenye maji.
Sasa maji na yenyewe yanaingiza hela ambayo atakuja
Sasa si ndio hawanunui maji, wanaingiza hela wananunua. Maji wananunua. Maji wananunua, si wana maji yao, sio yanaitwa pelege, sio pelege sio. Sasa wewe ushangai mtu mpaka akamchukua samaki.
GSM Beverage.
Nini?
GSM Beverage.
Ndio hayo hayo utajua wewe mwenyewe. Wewe mtu
Tajiri kasema kata kiu.
anakata nani? Hawa watu wanunui. Ndio maana sasa hivi yule Pacome anataka 35. Si wameshaona hawa jamaa mnazo. Nataka 30.
Mshahara huo.
Na lile goli la juzi ndo kanatingisha pale. Jamaa anajua kucheza na akili yule. Ah, Zizwa. Much respect blaz. Na watakupa hawa, hawana jipe. Wewe watakupa tu hawa. Na yule anataka mshahara 35 ndio atakuwa mchezaji wa kwanza.
35.
Tajiri akiangalia mzigo 35 mara miezi 10 unajua shilingi ngapi? 350. Yaani kwa mwaka tu Pacome peke yake anaweza kala kama milioni 600. Tajiri anawaza, sasa mbona watu hawanunui maji? Watu wanunue maji, Pacome abaki, nunueni maji. Tajiri hela katia kwenye maji.
Sikuna kadi za wanachama zile.
Wanalipa watu wa bure bure. Mimi nashangaa hata ili goli tu la juzi hajafanywa supu. Yaani sasa hivi nimekwambia Yanga goli goli, unaelewa manake ni watu wa kusaidiwa. Uwanjani wanalipiwa, supu wanalipiwa. Sasa tajiri alivyotia hela kwenye maji kabakia kidogo tu alikuwa anawapangia nyumba. Walikuwa na wote hawa mashabiki, ukiambiwa siku akiwaambia bwana kuna nyumba za bure, mimi ninavyokuambia mashabiki wa Yanga kutokana na hapa wana afya ya akili. Wanaenda kukaa bure. Yaani wanaenda kukaa kule, mibaba unaikuta na misuli inashangilia supu ya bure. Nyama kilo shilingi.
Kwani ni dhambi? Si supu ya klabu yao.
Ndio kila siku unalelewa blaza. Supu weka basi watu watawalipie 600 600 mpate hela ya klabu.
Kwa hiyo 600 600 maana yake chapati mbili hizo, kwa hiyo supu.
Yaani supu, nisikilize. Pale kuna watu wa biashara lakini wamesinzia. Sio wameshawalisha bure mara kadhaa. Umenielewa? Wafanye kwamba supu ukija ni shilingi 500. Wanakusanya zile hela, ule mkusanyiko ule. Kwanza siku akisema supu 500 au 300 pale klabuni hawamuoni mtu. Hao jamaa si watu wa kusaidiwa. Mungu nakwambia hawamuoni mtu.
Bwana, tupo na King De Samo, mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye alikuwa anazungumzia kuhusiana na game ya Singida Black Star pamoja na
Kwanza simu inaita, nataka niongee na tajiri Mo kidogo.
Basi zungumza naye bwana. King De Samo anasema bwana anazungumza na tajiri Mohamed Dewji Mo. Bwana Mo alikuwa anasemaje?
Kwa naongea naye. Ni kuhusiana na kuna kijana tunamtaka kumchukua sehemu anapata shida.
Kuna kijana mnataka mumkwapue hapa hapa ndani au nje?
Dirisha dogo aje huko. Blaza, ukimgusa tajiri umegusa kitu kikubwa sana. Ndio alikuwa anapiga simu hapa.
Anasema tajiri amekuhakikishia nini?
Ukimgusa tajiri umegusa kitu kikubwa. Na sisi tunachotaka mpaka dirisha dogo linaanza, watu wana ile kizungu wanaitwa frustration, wamevurugikiwa. Kwa sababu ndio hii simu hii, kuna kijana tunatakiwa tumchukue. Na kijana kaonyesha kabisa nia ya kuja kwetu. Kwa hiyo ni swala la muda tu.
King De Samo, Young Africans michezo 8 wapo kileleni, lakini baadhi ya watu wengi wakisema bwana Young Africans imeshuka fomu yake, Young Africans imeshuka performance yake. Lakini pia hapo hapo tuzungumzie wapo wanaoamini washambuliaji wa Young Africans wameshuka fomu yao. Wewe unazungumza
Kwanza Yanga hawana mshambuliaji.
do
Yanga ile hawana mshambuliaji.
wananchi Young Africans,
Yaani hao wenyewe wazee mnaoifungaji hawana mshambuliaji. Na data nakupa kama ifuatavyo.
nipe data baba.
Wewe huwezi ukawa na Bareke, huwezi ukawa na Musonda, huwezi ukawa na Mzinze, alafu huwezi ukawa na Dube na ukasajili striker mwingine mpya. Taarifa nazo, wewe hujui kama Yanga wamesajili striker?
Nazo.
Sasa wamesajili wa nini wakati wewe una watu? Alafu vitu vingine saa dede mimi unasikia vitu vingine bwana. Wewe una striker unaye. Yanga hawana striker, yani Yanga hawana mshambuliaji.
Yanga wana nini sasa?
Goigoi, yani wana viungo tu. Yeah, yani Yanga ni goigoi. Nikikwambia goigoi unaelewa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kutembea na ana uwezo wa kukaa na ana uwezo wa kukimbia. Huyo ndio goigoi. Yani Yanga wangekuwa na striker tunavyozungumza sasa hivi, Wangekuwa na goli nyingi sana. Yanga ili washinde lazima watafute mmoja ya wahisani wao. Mechi ambayo Yanga kamfunga goli nyingi ni nani zaidi ya Pamba? Sinaongea na wewe. Pamba ndo sikafungwa goli nyingi. Na pale ndo wamekuta Yanga haina striker. Ingekuwa na striker, wangeweka historia, wangempiga hata 16 Pamba. Yanga ili wapate matokeo. Kwanza unaelewa msimu toka umeanza, lazima Yanga ili wapate matokeo watengeneze mipango.
Ili wapate matokeo?
Lazima watengeneze mipango. Na msimu huu Yanga hajamfunga Simba. Si unajua mpaka sasa hivi hapa tulipo Yanga hajamfunga Simba.
Una maana gani? Na kati juzi mmekula kidude.
Kwa sio tumefungwa, tumejifunga. Hapa ndo watu wengi wanapochanganya. Tumejifunga na mpira ulikuwa umetoka.
Kwa nini mmejifunga? Kwa nini mmejifunga?
Tumejifunga kwa sababu mpira ulikuwa ushatoka. Yaani Yanga hawana timu.
Mmejifunga kwa nini? Mpira uliwapalia?
Sio uliwapalia. Yaani mpira ulishatoka, kipa alianguka, mpira umeshatoka. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga wenyewe hawajatufunga. Yanga wangekuwa
Ulitoka, alorudisha uwanjani nani? Alorudisha uwanjani.
Ani bwana mdogo leo mkongwe ambaye kila siku yule bwana kila goli akifunga lazima afanye ishara ya msalaba. Pale kuna shida we Yanga pale. Watu wanaumwa kichwa, miguu inavimba bila sababu za msingi, wakiamka asubuhi mara makwapa yanauma.
Oi, nani makwapa yanauma?
Wewe Dube sikasema kwamba kichwa kinamuuma. Dube uone akitembea yuko hivi.
Ah, ile sio umetunga.
Yaani sio ametunga. Wewe Dube umuone akitembea yuko hivi, kichwa chake umuone.
Dube professional hawezi kuzungumza hivyo. Anafanya
Kichwa chake kiko hivi. Anaomba msaada. Yaani hamna mtu mule.
Ile si degedege sasa.
Yaani sio degedege. Pale kaja akakuta watu wana namba zao. Pale hakuna timu.
Hayo maneno Dube hawezi kusema hivyo, professional yule. Huyo Dube ni professional, hawezi kusema hivyo.
Kaongea vitu vingi sana Dube kwa uprofessional wako. Yule ni ani professional, sio professional. Kwa sababu vitu vingi kashai kuongea. Haja kuongea kwamba kichwa kinamuuma akiwa Azam, kaja huku kasema tena. Dube ana goli. Dube ana goli.
Ana goli.
Musonda.
Ana.
Baleke ile juzi la offside. Amesajili striker mpya. Vya kuambiwa changanya na vya kwako.
Mzize ana.
Timu hamna goi goi, timu hamna.
Bwana njoo sasa, Yanga hii nani ataifunga? Yanga hii unaifungaje?
Hawezi kuifunga. Haiwezi kuifunga. Hii huwezi.
Manake yupo kileleni na kwa rekodi zao.
Yaani huwezi.
Nisikilize sasa nikupe rekodi. Kwa rekodi ya Young Africans anapokaa kileleni msimu wa tatu hajawahi kushuka.
Ni kweli.
Nani wa kumshusha Young Africans?
Mmoja tu sasa hivi. Au wako wawili.
Mahakama.
Simba na Azam. Azam hawa wakitoa unazi wao, ule unazi wao, wakaweka timu ya ushindani.
Jumamosi hiyo.
Nasema hivi, haya maneno yabaki. Kwanza mara mwisho kushika milioni lini?
Mara mwisho.
Kushika milioni ni lini?
Mara mwisho kushika milioni bwana sio mwaka juzi.
Sasa sikiliza. Hii hapa hii. Shika hii. Watu waona, si akasema ukatoa bandia. Pika nao kwa ajili ya chai leo.
Mashuka matatu ya Kimasai.
Ndugu wangu na uelewe niko vizuri kaka yako, niko vizuri.
Sawa, si bingwa misimu yote.
Niko vizuri.
Bingwa misimu yote Young Africans na Azam FC.
Niko vizuri.
Nani anakufa hapo?
Akichomoka Yanga, shindi wake sare. Nje hivyo hujachukua milioni, kameramani milioni. Iweke hapo baba hiyo ya kwako.
2 million.
Nasema akichomoka shindi wake sare. Tofauti na hivyo hujachukua milioni. Azam wameshashtuka, kumbe hawa jamaa mipango yote wanaoifanya wanaijua.
Yanga iko nyumbani Azam Complex hapo.
Baba achomoki mtu.
Hajawahi kupoteza mchezo.
Baba ndio mechi ya kwanza hiyo, na watu wataniita, sio wewe mtakuja kijiji. Tushaika kila kitu sawa. Yanga achomoki hiyo mechi. Jua lizame litoke.
Yanga akikufunga chache, Yanga akikufunga chache mbili.
Amfunge nani?
Azam Complex.
Jeulio ana, sio sasa hivi. Sio sasa hivi. Sasa hivi kila kitu vimekataa, ndio maana unaona timu inaenda vile.
Vipi Feitoto ataunguruma tena?
Tena yule mechi ya Yanga ndo anapokwenda kuvuka vile viwango, Fei Toto, Faisal, na anaweza akatupia hata chuma mbili. Akikosa kabisa bahati mbaya moja. Chukua hiyo. Chukua, kaa nayo.
Anashine sana kwenye game hizi. Hivi kwa nini?
Mama. Mimi nakwambia hii ya safari hii, nikitazama mashariki, nikitazama magharibi, kaskazini na kusini, kila nikitazama nikiita malaika wakija, sioni Yanga akitoka.
Wachezaji wengi. Darwesh. Darwesh.
Sioni.
Umeona akitoboa.
Sioni. Na hii mechi kuna baadhi ya mapro wengi wa Yanga wataonekana wamepewa hela na Bakhresa, kaa nacho tunza, sema na wewe una kifua, wana kifua.
Bana, huyo ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi King De Samoa ambaye akizungumzia kuhusiana na mwenendo wa ligi yake, lakini pia akitamba kuhusiana na mechi ambayo atacheza mtani wake Young Africans katika dimba la Azam Complex pale, akimkaribisha Azam FC ambao kimsingi ni uwanja wao, lakini wao watakuwa ugenini. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Muito obrigado, joga bonito footballer. Ai.